Simulizi ya msitu. Kulikuwa na msitu mmoja mkubwa sana ulioenea zaidi ya macho ya mwanadamu. Watu waliuita kwa majina mengi: msitu wa Wahajabu, msitu wa kilio, wengine wakauita tu mahali pa kupotelea. Hakuna aliyekuwa anakumbuka ni lini ulianza kuwepo, lakini kitu kimoja kilijulikana na kila mtu wa kijiji kilichokuwa jirani nao: ukiingia ndani yake hutoki sawa, na wengine hawatoki kabisa. Siku moja ya jioni, wakati jua likianza kuzama na anga kubadilika rangi ya damu, kijana mmoja aitwaye Musa alisimama pembezoni mwa msitu huo. Alikuwa jasiri au labda mjinga, hakujulikana. Alikuwa amesikia hadithi nyingi, watu waliingia na kusikia sauti za majina yao, wengine wakiona watu waliokufa wakitembea, wengine wakirudi baada ya siku moja, lakini macho yao yakiwa tupu kama mtu aliyenyang'anywa roho. Musa hakuamini hadithi, lakini alihitaji ukweli. Alichukua tochi yake, akavuta pumzi ndefu na akachukua hatua ya kwanza kuingia msituni. Mara tu alipoingia, hewa ilibadilika. Ilikuwa nzito, baridi na kimya kilikuwa cha kutisha. Hakukuwa na ndege, hakukuwa na wadudu. Ni kama msitu ulikuwa unapumua polepole ukimwangalia. Alitembea hatua chache tu, lakini nyuma yake kijia alichotumia kilitoweka. Miti ilionekana kusogea. Matawi yalikuwa yamejikunja kama mikono ya watu walioteseka. Mizizi ilikuwa kama nyoka waliolala chini. Musa alijaribu kurudi nyuma, hakujua alikotoka. Aliposonga mbele, alianza kusikia sauti. Musa! Ilikuwa sauti ya mama yake aliyekufa miaka mingi iliyopita. Alisimama, miguu ikaanza kutetemeka. Musa, njoo hapa. Aligeuka kwa hofu, hakukuwa na mtu, lakini sauti ilikuwa karibu, ikivuma masikioni mwake, ikijua jina lake, historia yake, hofu zake. Alikimbia, lakini kadri alivyokimbia ndivyo msitu ulivyozidi kuwa mzito. Giza lilizidi, hata tochi ikaanza kudhoofika kama kitu kilikuwa kinanyonya mwanga. Ghafla alihisi anaangaliwa kutoka kila upande. Ndani ya giza, macho yakaanza kufunguka, makubwa, madogo, mekundu, meusi. Hayakuwa ya wanyama, hayakuwa ya binadamu, yalikuwa ya msitu wenyewe. Musa akapiga kelele, lakini sauti yake ilimezwa na kimya. Msitu haukuruhusu kilio kitoke. Baada ya muda, hakujua ni saa au siku, alifika mahali palionekana kama kijiji cha zamani. Nyumba za udongo, moto ukiwaka polepole, lakini hakukuwa na watu hai. Aliona watu wakitembea taratibu, macho yao yakiwa wazi, lakini bila uhai. Walikuwa wanarudia vitendo vyao vya zamani kama kumbukumbu zilizonaswa. Mzee mmoja akamkaribisha, akasema kwa sauti iliyopasuka,
"Karibu, sisi tulikuja kutafuta njia ya kutoka. Tukapata msitu, ukatupata." Musa akaelewa. Msitu hauwaui, unawaweka. Msitu wa Wahajabu ulikuwa hai, ulikuwa unakula kumbukumbu, hofu na majina. Kila aliyeingia alibaki kama kivuli cha nafsi yake. Na sasa msitu ulikuwa unamtaka Musa. Miti ikaanza kusogea karibu, ardhi ikaanza kufunga miguu yake. Sauti zake mwenyewe zikaanza kumuita, Musa, Musa. Alijaribu kupinga, akakumbuka jina lake, uso wake, ndoto zake, lakini zilianza kufifia. Asubuhi iliyofuata, watu wa kijiji waliona kitu kipya pembezoni mwa msitu. Kwenye gome lake, kwa michoro ya ajabu, kulikuwa na jina moja lililoandikwa polepole, Musa. Na upepo ulipopuliza, ilionekana kama mti ule ulikuwa unalia kwa sauti ya chini sana. Msitu wa Wahajabu uliendelea kusimama, unasubiri na haujasahau. Sio kila mtu aliyeweza kuisikia, lakini wale waliokuwa karibu na msitu usiku wa manane walihisi kitu kama kilio kinachopita ndani ya mifupa yao. Msitu wa Wahajabu uliendelea kusimama, unasubiri na haujasahau. Kila usiku, kijiji kilicho jirani kilianza kubadilika. Mbwa walilia bila sababu, watoto waliota ndoto za mizizi ikiwavuta chini ya ardhi. Wazee walisikia majina yao yakinong'onezwa dirishani. Na kila kilio kilikuwa na sauti moja ndani yake, sauti ya Musa. Lakini haikuwa sauti ya kijana. Ilikuwa sauti iliyovunjika, iliyochanganyika na sauti ya mbao zikikunjuka na mizizi ikisogea. Musa hakuwa amekufa, lakini pia hakuwa hai kama zamani. Ndani ya mti ule mpya alijikuta amenaswa. Aliona kupitia gome, alihisi kupitia mizizi. Aliweza kusikia kila kitu, lakini hakuweza kupiga kelele. Kila kumbukumbu yake ilikuwa ikinyonywa polepole. Uso wa mama yake, sauti ya kicheko chake alipokuwa mdogo, jina lake lenyewe. Kila kumbukumbu ilipoondoka, mti ule ulizidi kukua. Msitu haukuwa unamtesa kwa haraka. Msitu ulikuwa unamjifunza. Usiku mmoja, Musa aliwaona viumbe warefu wenye miili kama miti, lakini macho kama ya binadamu waliokosa usingizi. Walitembea kimya kimya, wakipita kati ya miti, wakilinda kile kilichokuwa chao. Hawa hawakuwa wanyama, hawakuwa mizimu. Hawa ni watu wa zamani, wale waliowahi kujaribu kuchoma msitu, kuikata au kuikimbia. Msitu waliwapa kazi mpya. Siku moja, Musa alihisi mtisiko. Hatua za binadamu.
Mtu mwingine alikuwa anaingia msituni. Moyo wake au kile kilichobaki chake uligonga kwa hofu. Alijaribu kuonya. Matawi yakatingika, majani yakapiga kelele. Lakini msitu ulimtuliza. Subiri, msitu ulinong'ona ndani ya nafsi yake. Tutamfundisha. Ndani ya msitu wa Waajabu, muda haukuwa mstari, ilikuwa duara. Musa aliona siku ile ile ikijirudia, mgeni akiingia, akipiga kelele, akipoteza njia, akisikiliza sauti za wapendwa wake waliokufa. Na kila mara msitu ulichagua. Wengine walibaki kama vivuli, wengine waligeuzwa walinzi, wachache waligeuzwa miti ya kumbukumbu. Kadri miaka ilivyopita, jina Musa lilianza kufifia kwenye gome la mti. Herufi zilianza kuungana na michoro ya ajabu, alama ambazo hazikuwa lugha ya binadamu. Na Musa akaanza kusahau yeye ni nani. Alianza kufurahia upepo, alianza kupenda giza, alianza kuelewa msitu. Hapo ndipo kitu cha mwisho cha ubinadamu wake kililia, tafadhali nikumbuke. Lakini msitu haukumbuki kama binadamu. Msitu hukusanya. Msitu wa Wahajabu haukuwa laana, haukuwa adhabu. Ulikuwa mahali ambapo dunia ilificha kile ilichokataa: hofu, majina yaliyosahaulika, hadithi ambazo hazikupaswa kuisha. Na sasa Musa alikuwa sehemu ya hadithi hiyo. Usiku mmoja, mtoto mdogo kutoka kijijini alisimama pembezoni mwa msitu. Alisikia kilio cha ajabu, cha huzuni. Aliuliza mama yake, kwa nini miti inalia? Mama akamvuta mkono akasema kwa sauti ya hofu, usisikilize. Msitu ukikuita kwa jina lako, tayari umeshaingia. Ndani ya giza, mti mmoja ukatikisa matawi yake pole pole. Na kama ungeweka sikio karibu sana, ungeisikia sauti ikisema kwa upole wa kutisha, niliitwa Musa. Msitu wa Wahajabu uliendelea kusimama, unasubiri na haujasahau.